Ile vita iliyokuwepo kati ya Baba Levo na Gigy Money kuna uwezekano mkubwa sana ikarudi tena kwa sababu ya hiki ambacho amekiandika Baba Levo, na yawezekana kweli watu wakachukizwa na alilolizungumza, lakini kunaweza kuwa na ukweli ndani yake. Uzuri Baba Levo mara nyingi wakati mwingine huwa ajali watu watasema nini, lakini anasimama na ukweli wake. Amekuwa akitoa listi ya baadhi ya vitu na watu waliofanya poa kwa mwaka 2023. Nitakupitisha kote na wewe utachagua na utasema ni kipi ambacho sahihi alichokisema Baba Levo, lakini kwa Gigy Money ni tofauti kidogo. Ameandika hivi: msanii wa kike kwanza kabisa kaanza na msanii bora. Kwa mfano kwanza alianza na Mwehu sijui nini na nini na nini na nini, aka msanii aliyepotea sijui msanii wa kike ambaye amechemsha mwaka 2023. Kwanza kabisa kaanza na Nandy. Akasema msanii wa kike aliyechemsha mwaka 2023 ni Nandy. Ifike hatua familia imuache afanye mziki mwaka huu, hata yale Manandi Festival hakuna. Huu mwaka haukuwa mzuri sana kwake Nandy huyo. Lakini baadaye akasema densa bora mwaka 2023 ni iende kwa Chino. Anasema densa bora wa kiume bado Chino anashikilia, jamaa tuwape maua yao. Anasema na hii ni kwa sababu mdogo wangu Mose Iyobo kazubaa sana, yaani mtu upo na Lukuga kutwa kucha, kwa nini haupigi hata goma moja la wazi kabisa? Huku densa wa kike akimpa Angel, akasema huyu binti Angel Nyigu mwaka 2023 kafanya mema sana kwa upande wa madancers wa kike. She is international dancer. Amezunguka nchi nyingi sana, Germany, Finland, Sweden, Norway, Spain, France, kuwafundisha wazungu how to dance African songs. Hongera mama, kwa mwaka 2023 umeipeperusha vema bendera ya Tanzania. Angel Nyigu akamshukuru hapo na akaweka alama ya shukurani kwamba ni moja kati ya watu ambao wanashukuru kwa kile ambacho amekiandika ama amekichapisha bwana Baba Levo. Ni moja kati ya kitu ambacho amekizungumza. Sasa posti ambayo imekuja kuleta ukakasi ni hii hapa ya kumuhusu Gigy Money. Aliandika hivi: msanii wa kike aliyedhalilika zaidi 2023 ni Gigy. Anasema kiukweli hakuna aliyefurahishwa na kilichotokea, lakini kimetoa funzo kwa dada zetu, ifike hatua watulie na waume zao. Sio kila siku kujisemea maneno oh, mi siwezi kumtegemea mwanaume, ni bora nihangaike mwenyewe. Sasa tumuulize, ile ndiyo mihangaiko gani sasa? Muona ni post ambayo iko wazi kabisa na inajieleza, wala sitotaka kurudia. Kwenye ulimwengu wa comments watu kibao wamezungumza. Huyu akasema uzuri vyote alivyo tumia ni vyake, hajaazima kwa mtu, mwache na maisha yake. Kwanza hana hata habari na mtu na mtu anayempenda Gigy na life yake. Mwingine anasema wewe itakuwa hujaiona video. Sasa ile sio mihangaiko kaka, kahangaika sana. Mwingine akasema kumbuka umezaa wasichana, omba sana yasikukute. Mwingine akasema kwani Gigy kalala jamani, au Insta live hajapita? Mwingine akazungumza hivyo. Of course baadaye Gigy Money aliingia Insta live, alizungumza mambo mengi sana na nisingependa kuyasema hapa, lakini aliwachana watu wengi sana, wale ambao wanasema oh ameathirika, akasema yeye hajali watu watasema nini na mambo kadha wa kadha. Akaendelea na listi yake bwana Baba Levo. Akasema msanii bora wa hip hop ni Billnass. Kawakomesha sana hawa wakina Lunya. Nay wa Mitego hana alichokifanya, kakalia pua kubwa tu. Na akasema Nenga katoa magoma makali na yanakaribia yote yamehiti. Lakini pia akasema mwehu mpya mjini ni Doto Magari, ila wehu unasaidia kusaini madili madogo madogo. H Baba alishindwa kutumia fursa nafasi yake vema mwaka huu, mwenzake kaitumia vema, kaingia kwenye kundi la wehu wenye hela. Msanii wa kiume aliyepotea kabisa mwaka 2023 ni Linex, sijui kaenda wapi. Akaweka hivyo, akasema msanii wa kike aliyechemsha kama nilivyokueleza, akasema ni Nandy. Alizungumza hilo yeye mwenyewe huku madancers pia akiwapa maua yao na mambo kadha wa kadha. So Hayo ni maoni ya Baba Levo, lakini pia kwenye maoni ya watu kwenye comments zake ni mengi zaidi na yana matusi vile vile. Baba Levo bwana ni mtu ambaye yeye akiamua kufanya jambo lake huwa anafanya. Baadaye akasema ngoja kwanza akale alafu aje kwa msanii bora. Baadaye akaja akaweka posti ambayo inasema hivi: kwa msanii bora wa kike mwaka 2023 ni Zuchu. Hakuna aliyetoa hiti nyingi kama Zuchu kwa mwaka huu 2023. Amejitahidi sana kuhakikisha hakauki kwenye masikio ya watu. Japo kuna wakati alitoa ngoma zenye utoto ndani yake, ila kawazidi wenzake. Kama Sarafina amekuwa akijitikisa tikisa tu Instagram, au Nandy ambaye ndiyo mpinzani halisi wa Zuchu, ila mwaka huu hakuwa na focus kubwa kama mwaka jana. So Zuchu kawashinda kwa mwaka huu. Watu wengi wakapita na comments hapo na wengine na maoni yake na maoni yao. Mwingine anasema huyu Zuchu kaimba nini ile chapati ovyo. Mwingine akasema wewe umeona tu chapati utaniua, napambana na ringa nani yeye aliimba na msanii wa Nicki Minaj pia ni utoto. Akaweka hivyo. Mwingine anasema nakubaliana na wewe. Mwingine anasema umemaliza, hata wakishindana hawajui ukweli. Uzuri wako wewe ni mtu ambaye unazungumza ukweli. Mwingine akasema ni kweli kabisa, hii imeenda. Eti Phina anajitikisa tikisa tu Insta. Sema kuna ukweli ndani yake. Wakati wakaweka hivyo. So Baba Levo yeye alitoa listi yake na aliamua kuzungumza wazi kabisa pasi na kuogopa wala kuhofia jambo lolote. Pia na wewe una nafasi ya kuzungumza na kuweka wazi maoni yako. Je, unadhani tuna kipi cha kujifunza juu ya haya ambayo ameyazungumza Baba Levo? Lakini pia niachie na wewe listi yako hapo chini. Unaweza ukawa na orodha ya watu kibao ambao unaamini wamefanya vizuri zaidi. Tunasubiri atakapokuja bwana Baba Levo na listi ya wanaume, amini wasanii wa kiume waliofanya poa zaidi, kwa sababu tunafahamu ye mwenyewe pia anaweza kawa na maoni yake, ana mambo yake na ana kitu ambacho anaweza akakiona zaidi. Ila kwa Gigy Money bana, hapo mimi naomba nisiingilie lolote, nisiseme chochote, wala nisihusike kwa namna yoyote. Hawa watu bwana wanajuana na unawafahamu, wakiamua kuliamsha wanaliamsha kisawasawa. Lakini kwa upande wa Nandy amezungumza kitu ambacho yeye anaamini kwamba kinaweza kawa kimemfanya Nandy asiwe bora zaidi. Lakini pia kingine ambacho watu wengine wamekizungumza, ukweli ni kwamba kwa mtu kama Zuchu ni kweli ameachia nyimbo nyingi sana na zote zimeenda na mapokezi yake yamekuwa makubwa. Hii inaonyesha dhahiri kabisa kwamba ana mashabiki loyo ambao kwa namna moja ama nyingine wamependezwa ama wanapenda kile anachokifanya. Kuhusu kwenye upande wa Nandy, sina hakika sana, naamini management yake inaweza ikawa inalifanyia kazi. Na kuhusiana na Gigy Money pia yeye bwana Baba Levo anajua namna wanaweza kumalizana naye. Hii ni Hatua TV with you everywhere. Tuachie list yako hapo, na ni msanii wako bora, wimbo wako pendwa na mambo kadha wa kadha. Kwa Baba Levo amesema wimbo wake bora wa mwaka 2023 ni Enjoy, kwa sababu kwenye platform umekuwa na engagement kubwa, watu wengi wamepokea vema zaidi. Hatua TV with you everywhere.